Vijana Magufuli, tupige kazi. Vijana Magufuli, tupige kazi.
Tukubaliana hivyo tuanze na hiki ili shule ifunguliwe wakati huu tunaendelea, si mambo hayaishi kwa wakati mmoja yote.
Okay. Sawa sawa.
Unaona eh. Na hivyo vyo vimekamilika hivyo havina shida.
Imekamilika kabisa.
Vyote tayari. Hivyo tayari.
Na milango ile iliyozaoza tusema tubadilishe.
Hii milango tunapiga drill.
Yeah.
Tumemaliza nje.
Ah, mnapiga drill eh?
Tunapiga drill unaona?
Ah. Kwanza vyoo. Kuna matundu mangapi ya vyoo?
Hapa yako matatu na bafu tatu kwa hao wasichana.
Aha. Mwalimu, ratio ya kawaida sasa inatakiwa tundu moja watu wangapi?
Naam. 20.
20. Kwa hiyo unategemea kuchukua wanafunzi wangapi sasa?
Walikuwa naomba kwamba kwa sasa hivi tuanze na moja kama 48.
Sio wameomba, wewe ndio mwalimu unahusika na mambo ya taaluma.
Ni 96.
96 unatakiwa uanze nao.
Ndio.
Okay.
Ukigawa hapo si 60 bado.
60.
Cha ndani cha nje mkurugenzi kama choo cha nje
Ndio maana nikasema kile choo.
Haya, cha nje.
cha nje hiki vya ndani vimejitosheleza.
Na twendeni mbuni.
Huko nyuma machuma yamekamilika ya nje. Nje hapa sasa.
Yale. Ah.
Chumba tu za bafu ndio zinakamilishwa hapo. Huko nyuma sasa. Haya mabweni hapa vitanda vinatengenezwa tu.
Sasa ukuta mbona hujawekwa nani?
Huu si ndio, yani bado unaendelea kujenga.
Hapo hapo itakiwa hapo angalau mngeweka nondo na zege. Sasa
Tunaweka.
Si bimu ndo wana nani bimu.
Yaani wapo wamemaliza jana huu ukuta hapa.
wow.
Umeisha jana.
Kwenye ukuta wanaweka ile bimu ya zege.
Sababu basi. Bibi.
Hapo tunaunga kwa zege.
Lakini kulitakiwa kuwa na nguzo bwana. Kitaalamu kulitakiwa kuwa na nguzo, ama sivyo ukuta utadondoka.
Ah, zile column zile zimepigwa za nje.
Eh. Imepigwa za nje.
Za nje za tofali za kuunga moja kwa moja.
Ah, okay.
Vijana Magufuli, tupige kazi.
Wakandarasi.
Vijana Magufuli, tupige kazi. Oh, awakae ofisini.
Kwanza hapa tulipo tupo katika kijiji cha Robanda, kata ya Ikoma, kati ya kata chache zinazofanya vizuri kwenye maendeleo ambapo wananchi wanajitolea pamoja na viongozi, ndio mmojawapo kata hii. Kwa hiyo na sisi viongozi wa kiserikali au wa wilaya tunaipa kipaumbele. Shule hii nadhani ina mwaka wa 3 sasa hivi tangu imeanza kujengwa, au mwaka wa 4.
Miaka 9.
Miaka 9.
Yes.
Hebu fikiria miaka 9 shule haijaanza. Kwa sisi ambao tumetoka Dar es Salaam, ukishakuwa na majengo mawili matatu madarasa basi shule inaanza. Kwa hiyo tukaona ni kitu ambacho cha kusikitisha, kwa nini shule isianze? Kwa hiyo tukasema tupeleke nguvu, tushirikiane, na hizi unazoziona ni zaidi ya 98% ni nguvu za wananchi na wadau wa maendeleo, hasa wale waliowekeza kwenye hifadhi yetu ya Serengeti. Kwa hiyo haya ni mabweni ambayo itachukua wanafunzi, inaweza kachukua wanafunzi 120. Na thamani ya bweni moja inazidi milioni 200. Kwa maana ukiweka sio jengo tu lenyewe, jengo hili likamilike linahitaji kila kitu ambacho mwanafunzi atalala, atajisikia yuko salama. Lakini pamoja na hivyo tumeweka huduma ya kuweza kuvuna maji, kitaalamu tunasema rain harvesting, kwa ajili ya kuona kama tutakosa maji kipindi fulani, basi tunaweza tukatumia maji ya mvua. Shule yetu imeanza kukaguliwa miezi miwili iliyopita. Wakaguzi wametoka mkoani kwa maana ya kanda yetu hii ya Ziwa, wamekagua, kuna maeneo ambayo walikuwa hawajaridhika, wakatuelekeza nini cha kufanya, na sisi tumewapa ahadi njema kwamba tutamaliza kama walivyohitaji. Kwa hiyo kama sasa hivi unavyoona mabweni hayana vitanda, lakini vitanda viko kwa mkandarasi pamoja na magodoro yameshanunuliwa kwa wenzetu wa TANAPA ndio wametuchangia, lakini tumeshateua mwalimu mkuu ndugu Nyamwanga kwa ajili ya kuanza zile shughuli za kiutawala. Kwa hiyo baadaye tuna wanafunzi wa ziada 1700 katika wilaya yetu ambao wanategemea kuingia form 1. Kwa hiyo shule hii itakuwa ni moja ya suluhisho la kupunguza lile msongamano wa wanafunzi.
Na wanafunzi wote watakuwa bweni, watakuwa wasichana.
Nimeona ukuja kuangalia kukagua ukuta na vyoo, hali unaionaje?
Hali ni nzuri. Unajua sisi wahandisi tunaangalia vitu vingi sana. Mwenyezi Mungu alitujalia akasema, bwana nendeni duniani mkaireme dunia. Kwa hiyo unapoona wenzako wanafanya kazi na wewe unafanya tathmini, isije ikawa mtu anakuambia tofali hili shilingi 100, kumbe thamani ya tofali ni shilingi 50. Kwa hiyo kuna wakandarasi mbalimbali zaidi ya watatu wanaendelea hapa na ujenzi. Kwa hiyo lazima tukague hizi shughuli tujiridhishe. Na jiografia ya wilaya yetu ni imekaa sivyo ambavyo, yani sio pendelevu. Kwa hiyo inatufanya kwamba tuwe tunafika, unaweza ukatembea zaidi ya kilomita 80 kufika shule nyingine. Kwa hiyo tunasema pamoja tumetoka safari, lakini lazima tuangalie maendeleo ya shule yakoje ili tupate takwimu halisi na hali halisi. Kwanza ukiangalia swala la vyoo, vyoo ni afya. Choo kinaendana na maji. Vyoo kwa ujumla wake wilaya yetu kaya zenye vyoo ni hazizidi 35%, kwa sababu kutokana na zile asili au tamaduni za kiasili, baba mkwe na mtoto yule wa kike ambaye ni mkwe wake hawawezi wakashare vyoo. Kwa hiyo kutokana na hilo watu wengi hawatumii vyoo. Sasa unapoona mtoto anapokuja sekondari anakuta choo, anakuta maji, ile athari ambayo ni positive itaenda kwa jamii alikotoka, kujua umuhimu wa choo, umuhimu wa kunawa mikono unapotoka chooni. Kwa hiyo mnaweza mkapunguza magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu. Kwa hiyo hapa tuko sehemu ya mabweni, lakini tuna mradi mwingine wa nyumba za walimu, madarasa yameshakamilika. Kwa hiyo labda tunaweza tukaelekea sehemu kwenye nyumba za walimu.
Hawakae ofisini, wanakwenda mtaani, wanapiga kazi. Hawajui kusikiza umbea ofisini, wanapiga kazi. Oh, oh, hawa ndio vijana Magufuli.
Lakini si alishakagua engineer? Kama amekagua hiyo ina tatizo.
Oh,
Okay, mkurugenzi, hapo tuko wapi labda na hii tunaangalia nini?
Hizi ni nyumba za walimu tunaita 2 kwa moja. Au wanasema 2 in 1. Nyumba hizi ni self contained, zina huduma zote, ni za kisasa kabisa. Thamani ya kila nyumba ni zaidi ya milioni 75. Kama unaona hapa tunazo nyumba tatu, lakini kuna nyumba nyingine ya awali ilijengwa muda mrefu. Hizi zimejengwa hazina hata miezi miwili. Wametuchangia wenzetu wa Four Ways, wamechanga wananchi na sisi viongozi kwenye harambee na kijiji cha Robanda kupitia mapato yao hasa yanatokana na shughuli za kitalii.
Kwa nini mnaona umuhimu wa kujenga nyumba hizi za walimu hapa?
Unajua kwanza unapokuwa na shule yoyote, ili kumfanya mwalimu aendelee kuwepo ni kumwekea mazingira mazuri ambayo yatamvutia asahau kule alikotoka, ili na yeye awe sehemu ya kijiji husika. Kwa hiyo ukimpatia nyumba nzuri, ana uhakika familia yake itakaa sehemu nzuri, huduma ya maji, huduma ya umeme, hata akipata kashamba kidogo au sehemu pa kuweza kuchunga mbuzi wawili watatu kwa ajili ya lishe, pale mwalimu tunasema umemmotivate. Kwa hiyo unampa kipaumbele na yeye anajiona ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo hile inaweza ikaongeza ufaulu au ikaongeza usimamizi mzuri wa shule.
hawa ndio tunaotaka sisi, wananchi wa chini. Vijana Magufuli, tupige kazi. Vijana Magufuli,
Jamani, mimi nitaona asubuhi basi.
vijana Magufuli, tupige kazi. Oh, hawakae ofisini, wanakwenda mtaani, wanapiga kazi.
Kwa hiyo unaona kazi hii ya madawati, kama tungempa mkandarasi, kwa maana yeye ndio tumempa tenda. Tulimpa mtu tenda madawati 1000. Imemchukua zaidi ya miezi 5 na kukamilisha hiyo kazi. Kakamilisha madawati 4,401 tu.
Sasa tukasema kama amefanya kazi kwa muda huo wote, je, akipewa madawati 5,000 si atafanya mwaka mzima au miaka miwili? Kwa sisi hii kazi yetu unavyoona hapa ina wiki ya tatu. Ina wiki ya tatu, ni zaidi ya dawati 3,000. Kwa gharama nafuu na kwa muda. Unaona timu iliyoko hapa. Kwa hiyo sisi tunachofanya tunanunua material, mafundi ndio ambao tunawalipa. Unajua tuna harambee, wadau mbalimbali wanachangia. Kwa hiyo unaweza ukasema labda zoezi hili limeishia hapa, lakini labda kesho utakuta kwenye akaunti umeingiziwa fedha. Kwa hiyo tunaongeza material na mafundi wanaendelea. Unaendelea. Hii maana hapa watu wangeweza kutumia hizi fedha kwa safari. Tulijaribu kuwa na wazo kwa sababu kuna watu, kwa mfano AICC Arusha, ndugu yetu mkurugenzi mkuu wa pale ambao ndugu Kahaya alituahidi angetuchangia labda vyuma. Wenzetu wa Tato, Tanzania Tours Operator wanaweza wakatuchangia material. Kwa hiyo tunapopata lazima tuwe na design kabisa kwamba tujue kiti hiki na meza yake na gharimu kiasi gani. Unaona hiki kimeunganikwa moja kwa moja ni dawati, lakini hii ni meza na kiti. Kwa hiyo lazima ufanye tathmini ya gharama, halafu mnafanya maamuzi ya pamoja kama halmashauri kwamba sasa hapa tutumie tufanye hiki au tufanye hiki, gharama zake ni vipi, tutasave how much. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tunaviangalia. Kwa hiyo tukawaambia mafundi wetu wa design, wapo sasa hivi wengine ambao wakataji wako idle, lakini tunasema kwamba tunatakiwa tukae kama kamati tuangalie sasa tuna fedha kiasi gani, tuongeze madawati kiasi gani. Lengo ni kufikisha madawati 4600. Tunaposema swala la kuwawezesha vijana, sio tu kuwapa mikopo, ni pamoja na kuwapa kazi za halmashauri, kwa sababu wao ni sehemu ya wananchi. Halmashauri ni ya wananchi, sisi ni wasimamizi na kuwaelekeza wapi tunataka kwenda, lakini hizi ni kodi zao. Kwa hiyo zinaporudi zinaboresha maisha yao. Sisi tunawashauri halmashauri zingine ziige mfano wetu, vijana wetu ndio watumike katika shughuli hizi. Haya ndio majengo yetu ya hospitali ya wilaya. Tunasema mtu wa standard ya juu ya kimataifa anaweza akafika akapata huduma. Kwa hiyo ndo hapa ni mahali pa kuingilia sasa. Hili ni jengo la kuingilia. Kwa maana main gate inakuwa hapa. Hili ndio eneo la kupumzikia, unaona limeshaezekwa, ni bado zile finishing ya kawaida.
Mkurugenzi, watalii wengi ambao wanaumwa hata wakiwa Tanzania waenda Nairobi. Unafikiri hospitali hii itakuwa na vifaa ikishamalizika vya kutosha vya kuweza kuhudumia watalii wa kimataifa na wasiende Nairobi?
Kwanza hilo ni kuhakikishie kabisa, swala kubwa sio vifaa. Kwanza uwe na wataalamu. Ukishakuwa na wataalamu ndio wanaweza kutumia hivyo vifaa. Kwa hiyo unaweza ukawa na vifaa vikawa damti tu, vikose watu wa kutumia. Lakini katika level yetu ya halmashauri tuna wataalamu zaidi ya 80 na kitu ambao ni qualified kabisa. Wengine wana masters, ni madaktari bingwa. Tunao ambao ndio wanatoa huduma. Kwa hiyo tunasema hata wataalamu wanapohitajika wa afya, wengine wanaazimwa kutoka kwenye halmashauri yetu. Lakini kuona majengo tu, hospitali ni vifaa, vifaa tiba, dawa na madaktari. Lakini kuna neno moja ambapo tunasema udaktari au ualimu ni wito, kwamba daktari au nesi anatakiwa awe na lugha nzuri, awe na kauli za kiungwana ili kumfanya mgonjwa ajisikie tayari ameshapona. Kwa hiyo sisi ndio lengo letu, tunaelekea huko. Hospitali imesimama kwa zaidi ya miaka miwili kwa sababu ya uhaba wa fedha. Lakini kwenye hospitali kama hii tumeiweka kama ajenda ya mkoa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa ameibeba kama ajenda ya mkoa, na naibu waziri wa wizara yetu ya TAMISEMI Mheshimiwa Jafo alifika, alitembelea, na tuna imani viongozi wengine watafika. Tunasema kabisa sisi wote ni wadau, lazima tuguswe na hospitali ya wilaya.
Kwa hiyo tunajua kuna Wizara ya Afya, kuna Wizara ya TAMISEMI ambayo tunashukuru sana kwa sababu imehamishiwa kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa hiyo kunapokuwa na maamuzi, maamuzi yanafanyika kwa haraka na maamuzi sahihi, kwa sababu Mheshimiwa Rais mwenyewe alishakuwa waziri, ameshakuwa mwalimu, ameshakaa kwenye halmashauri, anajua nini maana ya halmashauri. Kwa mfano hapo tulipotoka ni sehemu ambayo kupumzikia wagonjwa, lakini jengo hili ambalo tunakwenda sasa hivi ni jengo la huduma ya wakina mama na watoto na mambo ya ukimwi. Ni jengo maalum kabisa kwa ajili hiyo, na lengo letu tumalize eneo la kuingilia mapumziko pamoja na jengo hili kulifanyia finishing. Tukishalimaliza jengo hili tunaweza kulitumia, ambayo itatugharimu zaidi ya bilioni 1.1. Tunaweza tukamaliza. Mnaona lilivyokuwa kubwa, limejengwa kwa gharama kubwa, lakini sasa hizi wanakaa popo na wanyama wengine, na tunalipa fedha nyingi sana katika kulinda miundombinu hii. Kwa hiyo tumejiwekea malengo kama vile nilivyosema, kamati maalum tumeunda chini ya mwenyekiti wetu mkuu wa wilaya Mheshimiwa Nurdin Babu, tuweze kufikia lengo, wadau wachangie, kwa sababu halmashauri ya wilaya Serengeti ni chanzo cha mapato ya mikoa yote iliyoko kaskazini mwa nchi wa Tanzania, ile ambayo inategemea utalii.
Vijana Magufuli, tupige kazi,
Asante.
Naona jiwe la msingi liliwekwa mwaka 2011, lakini majengo haya yamekamilika mwaka huu, ndio yamekamilika na kukabidhiwa.
Hapa tupo wapi labda mheshimiwa?
Hapa tupo eneo la Kibeo, lakini ni maarufu kama hospitali ya wilaya. Hii ni sehemu ya hospitali ya wilaya. Ni chumba cha upasuaji ambacho Benki ya Maendeleo ya Afrika ndio ilidhamini. Vituo hivi katika halmashauri yetu tunavyo vitatu. Kimoja kipo hapa kwa ajili ya kuhudumia hospitali ya wilaya, kingine kiko kata ya Nata kwa maana tarafa ya Gurumeti, alafu kuna kingine kipo kata ya Iramba kwa ajili ya kuhudumia kanda hiyo ya Ngoreme. Kwa hiyo tunavyo kama unavyoviona na viko vina kila kitu. Tuna standby generator, tuna kisima, tuna uvunaji wa maji na pia kuna vifaa. Labda niwaingize ndani muangalie. Kwa ni jengo ambalo limekamilika na wagonjwa wale wanaokuja kwa ajili ya upasuaji, hapa ni vyumba vya maandalizi. Kwa maandalizi, na yule mtu anayevaa mavazi ni sehemu yake ya kujiangalia. Unaona milango tunayopita hii. Jengo hili lina vyumba viwili vya upasuaji. Kwa hiyo hii ni sehemu moja na upande mwingine una sehemu kama hii. Lakini vifaa vyote vinavyohusiana na chumba cha upasuaji vipo, tumevihifadhi kwenye godown au warehouse ya idara ya afya. Kwa hiyo ili itumike ni lazima ile hospitali ianze kazi, kwa sababu hapo kutakuwa na corridor ambayo tunaiwekea na nani na paa kuweza mgonjwa sasa anatoka hapa anarudi wodini. Kwa hiyo kwa sasa hivi hiki kituo hakitumiki. Kwa hiyo unapoona upande huu na upande ule tulikotoka na wenyewe uko hivyo hivyo, wastani wa milioni 380. Na huku kwetu nishawaambia kwamba sisi kuvuna maji ndio tabia yetu. Lazima uvune maji ya mvua, hatupotezi hata tone moja la mvua. Tuna mabwawa na tuna matenki kama haya kwa ajili ya uvunaji.
tupige kazi.